Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila ssalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, enyi mlioamini, idha qumtum ila swala, pindi mtakapoiendea swala, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu muioshe mpaka katika tindi, alafu kisha mupake vichwa vyenu na muoshe miguu yenu mpaka katika nguyu. Katika aya hii tunapata kufahamu kwamba viungo vya udhu ni vinne ambavyo ni uso, mikono miwili, kichwa na miguu, ambavyo vya kuoshwa ni vitatu na cha kupakwa ni kimoja. Vya kuoshwa ni uso, mikono, miguu na cha kupakwa ni kichwa. Na hapa tunapata kwamba nguzo za udhu ni sita kama walivyotuambia wanavyuoni, tuambia arkanul wudhui sita, nguzo za udhu ni sita. Nguzo ya kwanza ni nia, ambapo kama jana tulivyosema mahala pake pa kuwekwa nia ni katika uso. Lakini nguzo ya pili ni kuoshwa uso. Nguzo ya tatu ni kuoshwa mikono, na nguzo ya nne ni kupakwa kichwa, na nguzo ya tano ni kuoshwa miguu miwili. Nguzo ya sita ni kupangilia, kwamba lazima upangilie, uanze uso, uje mikono miwili, uje kichwa, alafu ndio uje kuosha miguu. Hivi vitu vingine hivi ambavyo kwamba tunavifanya kwenye udhu huwa ni sunna, kama vile kupiga audhu billahi minashaitani rajim au bismillahi rahmani rahim, kuosha viganja vya mikono, mdomo na pua, kupaka masikio, hivi huwa ni sunna tu, lakini viungo vya lazima vya kuoshwa ni viungo vinne ambao ni kama tulivyotaja: uso, mikono, kupaka kichwa na kuosha miguu. Na nguzo zake, jumla ya nguzo zake zinakuwa sita, ambayo inaongezeka nia pamoja na kupangilia. Hivyo hizo ndio nguzo za udhu ambazo kwamba tumesema ni sita. Lakini hivyo vitu vingine ambavyo kwamba vipo katika udhu, hivyo ni sunna tu. Ukishatia na nia yako, ukaosha uso, ukaosha mikono, ukapaka kichwa, ukaosha miguu yako, habari imekwisha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukutaneni tena katika kipindi kijacho inshallah.